Atanibariki Baba, huyu Yesu. Ananiwazia mema, Mwana wa Mungu ananiwazia mema, Simba wa Yuda anatuwazia mema, anatuwazia mema, kama kanisa anatuwazia mema, Mwana wa Mungu. Bwana, tunakutukuza wewe. Yesu unatuwazia mema, wewe Yesu unatuwazia mema, Yesu unatuwazia mema, ijapokuwa watu wananiwazia mabaya, wewe Yesu unaniwazia mema, ijapokuwa watu wanatuwazia mabaya, lakini mawazo yetu kwetu ni mema siku zote. Mawazo yetu kwa ajili ya maisha yetu ni mema, ndiyo maana tunakuabudu na tunakutukuza Yesu. Shatalabadekatayalabada risiate satoliandalabadekatayalabo rikatayabade setayalabayatelegala rikate sepaliande baladoske palianda. Jesus, we worship you this afternoon. We glorify your name this afternoon. We praise your holy name this afternoon because you are worthy, because you are marvelous, because you are excellent. That's why we are here before your presence. That's why we are here. We give you thanks. We give you praises in the name of Jesus. Shatalabadeketayalaba rikatose paliantalabakata nikaye satayalaba. Angalia yale mawazo Yesu amekuwazia mema. Usijali ni nini unapitia, Yesu anakuwazia mema. Haijalishi maisha yako ni magumu, Yesu anakuwazia mema. Haijalishi umepitia nini katika maisha, Yesu anakuwazia mema mchana wa leo. Yesu anakuwazia mema mchana wa leo katika jina la Yesu. Anakuambia usisumbuke na mizigo yoyote, mizigo yote mpatie kwake. Ndiyo maana mchana wa leo amesema ya kwamba anakuwazia mema. Yesu anakuwazia mema siku ya leo, kwa kazi yako anakuwazia mema, kwa biashara yako anakuwazia mema, katika masomo yako anakuwazia mema, ijapokuwa kuna milima na mabonde, lakini Yesu bado anakuwazia mema. Shatalabani katayalabu. Tunapenda kukuabudu Yesu, tunapenda kukuabudu wewe peke yake, ijapokuwa watu wataabudu mingi wengine, sisi kama Bethzatha tumechagua kukuabudu wewe, tumechagua kukuabudu wewe, tumechagua kukutafuta wewe, tumechagua kuja kwako, maana kwako kuna uzima, kwako kuna kukombolewa, kwako kuna hukumu, katika jina la Ratalabadekatayalaba satayalamade seketayalabayato rikatayalaba. Kama wana Bethzatha tuko mbele zako mchana wa leo, tunasema tunapenda kukuabudu katika maisha yetu, tutakuabudu peke yako. Katika kazi zetu tutakuabudu wewe peke yako. Wewe peke yake ndio uliyetuumba, wewe peke yake ndio umetupa afya, ni wewe peke yake ukamtoa mwanawe, ni wewe peke yake uliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, ni wewe peke yake ulitembea juu ya maji, ni wewe peke yake uliyefufua watu, ni wewe peke yake.
Listening as we sing this song, tunapenda kukuabudu siku ya leo. Tunapenda kukuabudu Bwana, siku zote kuabudu Bwana, ninapenda kuabudu Bwana, siku zote kuabudu Bwana. Sing from your heart, tunapenda. Kama kanisa tunapenda. Tunapenda. Kanisa, inua mikono juu, ishara ya unapenda kuabudu. Siku zote ni kuabudu Bwana. Tunapenda kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Tunapenda Bwana, siku zote kuabudu Bwana, tunapenda siku zote Bwana, nikujue, nikuabudu, nikuelewe, nikuabudu, tukufahamu, tukuabudu, tukujue, Amen. Inua mikono yako juu tunapomshukuru Bwana. Bwana, tunakuinua adhuhuri ya leo. Bwana, tunakupa sifa. Umesema ya kwamba that we enter into your gate with thanksgiving. Enter into your court with praises. Because we are the works of your hand. It is you who created us, not we, not we, our Father. Bwana, pokea sifa, pokea na utukufu kutoka vilindini vya mioyo yetu. Yesu, tunatamani tukuabudu, tunatamani Yesu tuwe miongoni mwa wale wazee 24 wanaozunguka enzi lako wakikuabudu usiku na mchana, wakisema ya kwamba wewe unastahili, wewe wastahili. Na hata ya leo Yesu, tumeungana na wao 24 Yesu, tukisema kwamba wewe wastahili, wewe wastahili kupewa sifa, wastahili kuinuliwa, wastahili. Hakuna mwingine kama wewe. Yote Yesu umefanya Mwokozi, mwana wa Mungu, inadhihirisha uwezo wako. Yote Yesu umefanya mwana wa Mungu, inanena ukuu wako Yesu. Ni mengi Bwana umetutendea Bwana, ni mengi Yesu mwana wa Mungu umefanya. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe Bwana dhuhuri ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa ajili ya kumwinua mtu kutoka mavumbini Bwana, Bwana na kumketisha na wakuu. Bwana, tunakuinua, tunakutukuza. Asante ni kwa ajili ya kumponya huyu, asante ni kwa ajili ya kumwepushana huyu na kifo. Asante Yesu ni kwa ajili ya kumfungua huyu ambaye aliyekuwa ameteswa Bwana, kwa maana unasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yako, hata kuwafungua waliofungwa, hata kuwatangazia maskini habari njema. Neno lako Yesu litawale, ukuu wako Bwana utawale. Asante ni kwa ajili Bwana uko enzini, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zina uwezo, utawala ule mwovu shetani Bwana tunashusha katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho ya kujitukuza yule mwovu Bwana hana mamlaka juu yetu sasa katika mahali hapo na sasa, katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu tunakuinua. Roho wa Bwana tawala, Bwana tawala. Mchana wa leo hudumia watu wako katika jina la Yesu. Wamekuja Yesu na matarajio Bwana, ukawapatie tamanio, ukawapatie tamanio la mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Ukafute machozi ya mtu ajia mchana wa leo katika jina la Yesu. Moyo ulioumia, moyo ambao Yesu, Bwana Yesu, moyo ambao umebeba mambo mengi, vita vya duniani, vita duniani Yesu, za hapa na pale Yesu. Yesu umesema tukutwike wewe, umesema ya kwamba leteni haja zenu kwangu. Yesu tunakutwika wewe. Oh, ndio Bwana, asante. Umesema ya kwamba tujitwike nira yako na mzigo wako ni mwepesi vile vile. Ndipo hapo tunafanyika wanafunzi. Tawala mchana wa leo, hudumia kila mmoja katika jina la Yesu. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na hata tukiamini. Mtu wa Mungu sema amina ya nguvu. Haleluya.